Continues.
Now, the reactions on this suggestion have, of course, been varied. Let's speak to our Francis Ontomwa and get the perspective of Mombasa residents. Francis, like I mentioned, this seems to be one of the stringent measures that has been proposed by the NTSA, sending rogue drivers to work in the morgues. What do the residents of Mombasa make of this?
Well, Michelle, that yet to be gazetted proposal or whatever punitive measure by the National Transport and Safety Authority has received all manner of reactions here from the residents of Mombasa. Some saying it's weird, some saying it's appropriate, but I will be taking those reactions right now from the residents here of Mombasa. But by and large, it is one of those punitive measures that NTSA has proposed to try and curb road carnage and to try and make motorists more careful while using the roads. But those reactions that I've alluded to are here. I'm going to present them right here with the residents here of Mombasa. I'm at the Central Business District of Mombasa. Na moja kwa moja tunataka kuzungumzia kuhusiana na hili swala ambalo NTSA imeleta. Wanasema kuwa wewe ukipatikana ukiendesha gari ukiwa mlevi, pelekwe katika mochari upate kufanya kazi kule. Unahisi kuwa ni adhabu tosha ama ni adhabu kidogo imepita mipaka?
Enyewe kwa majina naitwa Henry Wanyoike, na kusema kweli inaweza kuonekana kwa mawazo kuwa imepita mipaka, lakini pamoja na hivyo kile kimepelekea NTSA kufanya mambo kama hayo ni kuona vile watu hawana huruma na hawana dhamani ya maisha, kwa sababu huyo mtu anaambiwa usikunywe na uendeshe gari.
Tuanze kwa jina lako.
Uendeshe gari uende ukakunywe kwako nyumbani, mahali ambapo hautashika gari, lakini wanaona hiyo ni nzito, na kumaanisha yani hiyo ni kuonyeshana wao ni kufanya mambo deliberately. Kwa hivyo wanatuua deliberately. So kile ningesema kama atashindwa kuendesha gari alafu aende akakunywe, akikunywa kabla ya kuendesha gari inamfaa aende tu aoshe hiyo kama ni hiyo mochari, kwa sababu hana manake discipline ni kitu mzuri, na bila discipline hakunanga order.
Ikawa ni wewe, utakuwa radhi kwenda kufanya kazi huko?
Kama nitavunja sheria niko radhi nichukuliwe hatua, manake hata Michuki katika hii industry tulimpa mkono na ama tulimshika na tukakubaliana na zile sheria ameweka, na kifo, yani vifo vya barabarani zikawa zimepungua sana.
Asante sana, asante sana. Ndugu, unahisi kuwa ni sheria ambayo imepita mipaka, ni sheria ambayo iko katika muktadha ambao unafaa hapa katika Kenya?
Well, actually, me, what I will say on my part is that NTSA should concentrate more on other avenues apart from disciplinary, because they came with a very big force, with high fines, but that didn't work. And this other thing of saying that drivers who are found breaking the law should be taken to work in mortuaries is just another gimmick to scare people. NTSA is carving a profile of a monster. And in other words, NTSA wants to scare people. So I would really ask NTSA to look and clean up its own house, because much as they are becoming a monster, their officers now are taking advantage of people fearing NTSA. And now NTSA is becoming a cash cow, because when you're told there is a very high fine, you opt for the lesser offense of giving a bribe. When you're told that you're going to work in a mortuary, you opt for the lesser fine of doing what? Of giving a bribe. So actually, the high fines did not work, and this other should not, will not also work. And also, NTSA should know that if you break law, you're supposed to be taken to prison. Why? Because prison is designed to reform people. But when you say, if I break the law, you take me to mortuary. Mortuary is not designed to reform people. Actually, the people who work in mortuaries are trained for that, especially. So if you take me without training, then I will end up being worse than I
Morticians feel this is undermining the role, you think so?
And also, this is also undermining the law to a very big extent, because do you want to tell me that there is no framework in law existing that they need to create something now?
Asante sana. Wacha tumsikize Mkenya mwingine mmoja.
Wewe ukavunja sheria ukapatikana unaendesha gari ukiwa mlevi, utapelekwa ukafanye kazi mochari. Wahisi ni sheria nzuri?
Kivyangu mimi naona hiyo sheria sio mzuri. Kwanza naona NTSA hiyo sheria wamekuja nayo.
All right, that is Francis Ontomwa there in the streets of Mombasa, getting reactions there on that.